Zaidi ya makocha 50 wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara wanatarajia kushiriki kozi ya ukocha leseni C ambayo inaratibiwa na Shirikisho la Soka Duniani FIFA na Chama cha Soka Mkoa wa Dar es Salaam DRFA chini ya mkufunzi Salum Madadi. Wakiongea na TBC, baadhi ya washiriki wamesema kozi hiyo itasaidia kuongeza ujuzi wa makocha wa soka hapa nchini, huku wengine wakilalamikia muda wa kozi hiyo.
Ni kozi ambayo kiukweli ni ngumu, lakini lazima uiattend kwa sababu hakuna njia ya mkato kwenye mpira sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi tunakwenda kwa leseni, kwa hiyo ili uweze kuwa katika benchi la ufundi lazima uwe na klasi C. Kwa hiyo hamna budi, lazima tuje tusome, na ndio maana tumehudhuria hapa kwanza kozi hii kwa ajili ya kuweza kutupa sifa ya kuwa katika benchi la ufundi.
Hii kozi ni mahususi kwa ajili ya kuongeza ujuzi. Unaona, ushasoma kozi mbili za mwanzo, kwa hiyo kadri unavyoenda kunakuwa lazima kuna kitu ambacho nakipata tofauti na zile kozi za mwanzo ulizopata. Kwa nadhani kwangu mimi au kwa wenzangu tuliokuwa nao, mimi nadhani itakuwa ni kozi nzuri tu kwa kwetu sisi.
Kwa mujibu wa kanuni za Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF, makocha wote wasaidizi watakaokuwa kwenye benchi la ufundi watatakiwa kuwa na leseni ya ukocha daraja C.